Mkubwa anasoma huko.
Bado anaendelea kutetema.
Kama Fiston Kalala Mayele.
Mara ya mwisho kuongea naye ukamwona anatetema lini?
Hata jana alikuwa namwangalia wakati umempakata mnaongea mambo yenu. Mimi sijui mlichokuwa mnaongea nini.
Jana tena mimi na Joy? Wapi tena jamani?
Muulize mmekutana wapi, maana naona kama mmejirusha tena. Mna kazi ya kujitupia nyie tu. Mama haonekani.
Sawa Majoy, niambie kwanza, mmetoka na ushindi magoli 4-1. Mayele kafunga hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC. Umejisikiaje mwana Yanga?
Mayele aliacha tu kufunga kwa muda. Alikuwa anasema mimi ni kwa muda. Lakini nitakavyoenda kuwasha hilo gari, hamtoniona gari imewakaje. Na kweli hatimaye leo amesimama uwanjani, ameingia kwa moyo mmoja kwa ajili ya kucheza. Na hatimaye kuondoka na mpira wa goli 3 peke yake, akimalizia na mdogo wake Feitoto ambaye anaulizwa kwa nini hujatetema, asema sio kila mechi inatakiwa niteteme. Kuna mechi nyingine inatakiwa mwachie Fei.
Nani?
Fiston Kalala Mayele leo ameenda kupumzika kwa amani. Lakini leo upande wa pili walikuwa wanatamani hadi zipasuke.
Kina nani?
Haswa Simba. Simba ameumia sana kitendo cha kutoa na Singida suluhu, afu Yanga anakuja kumfunga goli 4. Wanadai Yanga yao eti se. Kama hapo kuna dada analalamika sana. Akwambia viongozi sijui nani anataja wachezaji ambao wanafua na kila mchezaji anasema huyu tumepigwa, huyu tumepigwa. Sasa kama si mashabiki hatuna mamlaka kusema mchezaji hata kama anacheza vibaya kusema si tumepigwa. Hilo sio swala letu sisi. Swala letu ni kushangilia timu na kuwapa wachezaji wetu hamasa ili wajue kabisa uwanjani tuna nini. Japo tumeingia kwa uchache, lakini kama uwanja umejaa hilo shavu.
Leo hiyo.
Maana shamla shamla za kwenda, alafu ukiangalia kikosi tumepangana, kuna kundi la huku, kundi la goli hili, kundi la goli lile, upande wa kule. Viko vikundi vitatu tu, uwanja mzima huonekani kama una watu. Ila tumetengeneza fence fulani hivi kwa ajili ya kuangalia wananchi Yanga. Kwani usimpende Yanga jamani?
Wacha bana.
Kwani watu tunachukia Yanga? Si bado tutabaki kuwa wananchi wa klabu ya Yanga. Tunapenda sana timu yetu, tunapenda sana wachezaji wetu. Mi wachezaji wangu wote nawapenda wote mpaka viongozi.
Sawa mama yake Joy, wakati huo unawapenda wachezaji wote mpaka viongozi wote. Mtani anasema kwamba nyie mtakaa kwa muda tu pale kileleni, akikaa yeye pale hashuki na ubingwa msimu huu wa kwake.
Tena kama mimi nikiongea kama Mama Joy tayari njia nyeupe. Yaani kabisa njia nyeupe. Kama saizi kuna nini? Dodoma tunaenda kumkanyaga nyumbani kwake, si hapo tu kesho kutwa. Kama mimi Mama Joy naweza kuondoka hata siku ambayo kuamkia mechi, alafu nikawahi mechi, mechi ikisha silali, lazima mpindue da.
Unarudi la.
Nije nisubirie na Namungo. Kama tunaondoka na Namungo mimi nitangulia au niache kwenda. Lakini kwa Yanga hii sina mashaka nao hata siku moja. Wenzetu ndio wenye mashaka, Simba bila Chama haiendi. Lakini si Aziz Ki. Aziz Ki mbona anakula bata tu kwa na watoto anakanyagia mpira kama hana akili nzuri. Kila Yanga mchezaji anayeguswa hivi ukisema mbona kama tumepigwa. Sio kweli. Ila bado Kisinda. Nabi kuwa makini sana na Kisinda. Bado mimi Nabi yaani bado Kisinda sijamuelewa, bora angemwacha tu abaki huko huko.
Kwa nini? Si mazingira bado?
Mazingira gani? Yaani yeye na goli anafika pale baada ya piga anasubiria anahangaika na mpira mpaka watu wanachukua mpira.
Karudi azoe mazingira.
Rafiki yangu mpira gani ule Kisinda anacheza? Yaani tangia tumemwachia Kisinda kwenda kule washatuharibia Kisinda. Sio enzi za kufungua turbo. Wakati anaitwa mzee wa kufungua turbo kweli ulikuwa unajua huyu Kisinda akiupitisha hivi hakuachi. Lakini sasa hivi Kisinda ndio yule pale. Ah, jamani. Sema tu
Mpeni muda.
kwa mimi ngoja mbane maneno. Nasema namshukuru Mungu kikosi chetu kiko kisalama, viongozi wangu na mashabiki wangu tuzidi kwenda kuwapa wachezaji wetu hamasa. Huu ubingwa tena wa kwetu. Yaani watake wasitake, yaani pale juu tukumpisha mtu tumempisha kwa muda. Sasa hivi kwa si Yanga tuongee na Simba, tunaongea na Azam. Maana mpaka sasa hivi naongea na Azam.
Azam ndo anapa changamoto sasa hivi.
Azam ana pointi 16. Yanga ana 26. Yanga ana 26.
Majoy vipi?
Simba ana goli 15 sasa hivi. 15. Yanga na 16, mimi sasa hivi nabishana na Azam 16, ila kimagoli mimi nimemwacha Azam. Simba japo ana magoli mengi lakini bado hawezi kutupata. Bado Simba anatakiwa arudi ile nafasi yake ya tatu. Mimi nabishana sasa hivi na Azam. Yaani hata nikitoka pale juu nikirudi nafasi ya tatu.
Sogea sasa kwa huku Majoy, unarudi nyuma sana, takwimu zimekuzidi, unarudi sana nyuma.
Yaani sasa hivi hata kama tukitoka pale juu tukaja nafasi ya tatu, baadaye tukishinda, yaani tunaruka nafasi ya kwanza, ya tatu, ya pili mpaka ya kwanza.
Sasa tatu hiyo vipi kwenye nani msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka ligi inaisha au?
Kwani hujaona kama sasa hivi aliyekuwa anaongoza ligi ni nani? Si Azam.
Azam ndio.
Anafuata Simba. Alafu ndo anakuja Yanga.
Yaani mimi nilijuaje?
Kwani simu huu unapo?
Mimi ninayo. Yanga amecheza mechi 10. Simba kacheza mechi 11. Azam kacheza mechi 13. Lakini bado si tuna mechi moja kwa Simba. Alafu kwa Azam nao wametuacha mechi 2 3 nzima. Si leo ya 10. Lakini hii hapa mpaka sasa hivi si tuna pointi 16. Wenzetu kule wana pointi 10 na ngapi?
Nyie mna pointi ngapi?
Tuna pointi 16 mpaka sasa hivi.
Mna pointi 16. Majoi bwana, mimi usiniache bwana. Wewe umeangalia vizuri?
Mmeangalia vizuri.
Mna alama 16.
Embe linanchanganya.
16.
Umekuwa mzuri, Singida sio wabaya, Singida ni wazuri sana. Na hakuna timu mbovu. Timu zote ni nzuri kwa sababu ziko ligi kuu. Hivyo Yanga imeweza kupambana na tumeweza kutoka na magoli 4-1, ni pointi 3 vizuri, tumerudi kileleni. Big up wachezaji, japokuwa wanacheza game tafutafu zimeongozana sana, lakini ndo ligi yetu na tuna michezo mingi. Unajua shirikisho lazima.
Mayele kaondoka na mpira bana.
Usimwite Mayele, mwite baba watatu.
Muite nani? Baba watatu.
Kachukua mipira mingapi sasa? Kachukua mpira kwenye klabu bingwa, kachukua mpira kwenye ligi, magoli 3 ameondoka nayo. Sijui umeelewa? Baba watatu.
Baba watatu tumuite.
Ale. Wanakuambia Mayele afungi. Wachezaji professional na unaona kabisa anachokifanya. Of course mimi nafurahi timu yangu imefanya vizuri. Singida ni timu nzuri, timu kubwa. Hivyo narudi nyumbani, Feisal mimi namuona anavyofurahia pale kwenye kiti chake. Kuona leo Mayele kachukua mpira kwa sababu mtoto ana miezi 8 lakini anafanya.
Bana.
Nasubiri atembee ili uje umuoji mwenyewe aongee.
Hivi inapotokea Feisal anavyokuwa hajafunga, wewe unakuwa unajisikiaje?
Mtoto wangu ananyong'onyea sana. So mimi ila mtoto wangu anakuwa kwenye huzuni kama anakuwa anaumwa mpaka anajisikia vibaya. Yaani unajua wanakwambia mzazi unavonyonyesha unachokiwaza wewe na mtoto naye anaenda anakinyonyea. Sasa mi Yanga ikifungwa nafikiria kwa nini imefungwa? Kwa nini nimepoteza? Naamua hata kumteksi rais wa Yanga, tumepoteza wapi? Anakwambia Jessica, tumepambana tunavyoweza dada. Lakini nyinyi ndio wenye timu yenu. Pambaneni mnavyoweza kwa ajili ya hamasa. Pambaneni kwa ajili ya hamasa. Kwa hiyo hamasa inafanya wachezaji wenyewe waone, wakigeuka hivi wakiona kuna mashabiki wengi, inakuwa sapota kubwa sana, nao wanapambana kwa sababu yetu.
Kwanza kuniambia kwamba Jessica ubingwa msimu huu kama kawaida na unbeaten juu.
Labda nikwambie kitu kimoja dada, usizungumzie ubingwa raundi hii ya kwanza, zungumzia ubingwa raundi ya pili, kwa sababu hakuna timu mbovu. Anayekwambia timu ile mbovu, kwani wamepanda ligi kuu? Huyu atakuwa hajui mpira. Tumecheza na KMC hapa. Tumempiga goli 1, lakini kuna watu walikuwa wana uhakika kwamba KMC tutampiga hata goli 5. Sijui umenielewa? Hatujamaliza. Ni nani wewe? Si Mediari?
Umeshamtaja hapo eh?
Mediari. Upande wetu wa kushoto. So unajua mimi Adamu afu natuna nini? Angalia tu. Na vimba nini? Yule ni mke wangu.
Kwa shughuli imeisha.
Nataka niseme tu ligi bado mbichi. Leo tumeshinda goli 4, tusibweteke. Wana Yanga wengi tusitumie vyombo vya habari kama kuchafua uongozi kwa sababu timu ina matokeo haya matatu.
Mchezo ni mechi.
Mchezo unapouona wewe kwako ni mgumu, hata viongozi na wachezaji hawapendi Yanga ifungwe. Wao wanapenda kuperform vizuri ili na wenyewe kesho mashabiki wajae. Lakini wewe unavokuja kutokana na viongozi kuona wewe timu yako kwamba nani hafai. Mimi nataka niwaambie tu, Nabi bado yupo sana sana kwenye kikosi. Yanga ni timu yangu, ikifungwa, ikidraw, ikishinda. My name is Jessica Yanga, my name Mama Feisal Toto, my name is Jessica Manji. Umeelewa dada? Kwa hiyo ligi bado ni mbichi, nisizungumzie kwamba hii ligi nyepesi, Singida wabovu, no.
Singida wazuri sana.
Singida wazuri, wana kikosi kizuri mno. Ila Yanga ni wazuri zaidi yao. Tunisia wenyewe kule kuna watu wanatamani kuja kwetu. Ila mimi
Tunisia huko. Watakaje Yanga hapo.
wanatamani kuja Yanga. Nataka nikimalize kitu cha mwisho. Mashabiki wa mchongo wanaovalishwa jezi za mchongo wapunguze hii. Mpira una matokeo haya. Timu yako ikidraw, usiende kwenye media kama hivi ukaanza ukalap sana.
Hakunaga timu ambayo haifungwi. Hakunaga timu ambayo draw. Alafu kizuri zaidi Yanga imedraw haijafungwa. Ikija kufungwa tutapasuana usoni. Si hizi sura hizi zitaonekana kwamba wewe Jessica nini?
Imekuwaje?
Imekuwaje? Lakini mimi nataka niwaambie tusikate tamaa. Tumepambana tunavyoweza mashabiki kwa uwezo wetu. Yanga ni timu bora, ni timu nzuri. Ubingwa tutachukua.
Sawa, kila la heri.
Amina.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.